Hello, hello, hello. Ni mwaka mpya ambao tumekuahidi kwamba tutaenda kukomento wewe fundi unayetamani mwisho wa mwaka uwe na tathmini nzuri ya ufundi wako. Hapa Suitland Channel tutaenda kukupa kile ambacho unahitaji. Tumekuwa na mwendelezo mzuri kabisa ambao tumekuwa tukiwasaidia wanafunzi wengi wanaojifunza online kuhusu kushona nguo aina mbalimbali. Tumeshaweka nguo nyingi sana. Ukitembelea channel yetu ya YouTube ya Suitland utapata mafunzo ya nguo mbalimbali ambazo tumekuwa tukijifunza kupitia online. Sasa leo tutaenda kujifunza ushonaji wa shati ya kike. Tumeshajifunza shati actually huko nyuma, shati ya kiume na nini na nini. Leo sasa tunaenda kujifunza shati ya kike, shati ambayo inavaliwa na mwanamke, corporate shirt kwa ajili ya mwanamke. Tutaenda kuangalia hatua zote ambazo zinatakiwa kufuatwa ili shati ikamilike. Usitoke hapa kwenye ukurasa huu wa mafunzo ya ushonaji. Sisi ni wale wale mabingwa kabisa wa ufundishaji, Suitland Tailoring College. Usiache kulike, kucomment, kusubscribe na kushare kwa marafiki. Alika watu wengi ili nao wajifunze ufundi huu ambao tumekuwa tukitoa. Msishare tu vitu ambavyo havina maana. Mpe knowledge rafiki yako, rafiki yake naye ampe knowledge mwenzie, ili tuwe na community kubwa ya mafundi wanaojua kushona vizuri. Hashtag yetu ni ile ile, hashtag mwaka wa kukua kiufundi. Tukutane Disemba kwenye tathmini. Twende pamoja. Ndio, leo tunajifunza nguo ya kike na vifaa vyetu vya kujifunzia ndio hii. Hii hapa rula ya shape, hii hapa rula ya kutengeneza round, hii hapa rula ya kunyooshea mistari. Hii hapa ni penseli kwa ajili ya kuchorea ambayo inatumika mbadala wa chaki, kwa sababu hapa tukiweka chaki haiwezi kuonekana. Nishawaambia kwamba chaki ambayo tuna prefer, tunawashauri kutumia ni chaki nyeupe, kwa sababu chaki nyingine zinachafua, chaki za rangi zinachafua nguo. Kama wewe ni msafi, prefer to use white chaki. Kwa hiyo hapa tunaendelea sasa. Kwa hiyo tutaanza na kutengeneza zile basic lines. Nishawaelekeza kama ukifuatilia zaidi, kila nguo inakuwa na laini zake ambazo ni muhimu kuwa nazo. Umeona? Tutaweka mstari wetu hapa, mstari ambao ni wa kunyoka kabisa. Lakini baada ya kuwa tumeweka mstari wa kunyoka kabisa, tutaweka hapa inchi 2 na hapa inchi 2, tunapiga mstari wa kunyoka kabisa. Sasa hapa tutaacha balance kwa ajili ya placket au button stand. Hizi placket za shati tutaacha mstari hapa, tutaacha mstari pia hapa. Hii tunayoacha huku inakuwa haiko kwenye vipimo. Hii ni balance yetu ambayo itatusaidia kutengeneza zile placket za shati. Umeelewa? Sasa tukishamaliza hapo, kitu ambacho tunakuja kufanya, tutakuja kupiga mstari wetu wa ile sasa wa kupishana inchi moja inchi moja hapa, kwamba inchi moja na robo, kwamba ile button stand yetu au ile placket yetu itakuwa na mpishano wa inchi moja na robo. Hii ni kila shati lazima uache hivyo inchi moja na robo. Umeona? Tukishamaliza sasa hapo, tunaangalia vipimo vya mteja wetu. Mteja wetu ana urefu wa 23, 23, 23. Hii hapa. Tumeanzia hapa kwa sababu moja, ngoja tupime na hapa 23, 23. Tutapiga mstari wetu wa kunyooka hapa. Tukishamaliza hapa, mtu mwingine ananiambia kwa nini umeanzia hapo na hujaongeza za kushonea? Light kama tungeanzia hapa mwanzo, tungeweka 23 hapa, hapa ibidi tuongeze inchi 2 kwa ajili ya kuhemi, kwa ajili ya kukunja chini. Sasa naanzia hapa, alafu siongezi chochote kwa sababu nikija kupima, nikija kuhemi, nikija kupima urefu wangu unakuwa pale pale. Kwa hiyo usije ukakalili kwamba lazima uanzie tu hapa. Unaweza ukaanzia hapa alafu kaongeza huku, vyovyote ambavyo unaona ni sahihi kwako unaweza ukafanya. Sasa tukishamaliza hapo, tunaangalia mteja wetu ana bega ngapi. Mteja wetu ana bega 14. Sasa wengi huwa wanaanzia hapa, lakini mimi nakushauri anzia hapa mstari wa pili. Bega lako unalianzia hapa 14, bega 14. Sasa kama ulifuatilia nyuma, nilikuwa na bodi nilikufundisha kwamba huyu mtu akiwa na kifua ngapi unatakiwa ushuke ngapi. Nitakuwekea link pia hapo kwenye description, uangalie ya namna ambavyo huyu mtu akiwa na kifua fulani unatakiwa ushuke ngapi. Sasa huyu mtu ana kifua 34 na ni mtoto wa kike. Kwa hiyo hapa tunashuka inchi 5. Sawa, na hapa tunashuka Inchi 5. Tunapiga mstari. Hii ndio mstari wa kwapa. Tukishapiga mstari, tunakuja tunaweka hapa mwisho na hapa katikati. Katikati hapa ndio tunaweka tumbo. Huyu mtu tumbo ana 28. 28. Kabla tujaendelea kwenye ushonaji wa shati, tunavyo vipimo vya aina mbili na tunagawa kwa aina mbili. Yani tunavyo vipimo tunavyo vipimo vya bega ambayo tunagawa kwa mbili, na vipimo vya mkono tunagawa kwa mbili, lakini vipimo vya kifua, tumbo na hips tunagawa kwa nne. Kwa hiyo unabidi uelewe hapo kwamba vipimo vya bega na mkono tunagawa kwa mbili, lakini vipimo vya kifua, tumbo na hips tunagawa kwa nne. Sasa basi, huyu mtu ana kifua 34. 34. Sasa huyu mtu ana kifua 34. 34 tunagawa kwa 4 ambayo ni 8.5. Vipimo vyetu vyote vinaanzia hapa kwenye mstari wa pili, havianzii huku kwenye mstari wa kwanza. Kwa hiyo 34 ni 8.5 hii hapa. Sasa shati yetu unaongeza inchi 1. Shati yetu hii tutaishona bila kupiga overlock, ndio maana tunaongeza nyingi. Kwa hiyo tumbo ni 28. 28 gawa kwa 4 ni 7. 7 tunaongeza inchi 1. Halafu hips ni 38. Ukigawa kwa 4 unapata 9.5. Unaongeza inchi 1. Unaelewa? Sasa kitu ambacho tunakifanya, unachukua ile rula yako hii, unainyosha hapa. Kisha hapa, unachukua ile rula ya round, umeona hii, unaiweka hapo. Kishamaliza hapo, unachukua hii rula yako sasa ya shape, unairengeshea hapa. Unairengeshea hapa. Alafu unakuja unairengeshea mazingira haya. Namna hiyo. Umeona? Ukishamaliza hapa sasa utakuja kupima shingo lako. Shingo ana 14. Kwa hiyo unaweka inchi 2.25 tu hapa. Inchi 2.25 hapa, huku unaweka inchi 2.5. Alafu unachukua ile rula yako hii una connect zote hizi. Alafu unachukua rula yako hii unaunganisha hapa. Umeona? Unajikuta umepata vitambaa vya mbele ambavyo vitatufanya tupate vitambaa vya nyuma. Twende sasa tukakata. Sasa kwa sababu hii ni shati ya kuchomekea, hapa unabidi utoe inchi 2 hapa. Hapa utatoa inchi 2, hapo utachukua ile rula yako hii utachapa hiyo. Alafu ndo utakuja kukata sasa shati yako vizuri kabisa. Namna hiyo, tutaweka alama hapa. Hapa ndo tushaweka hiyo alama, ndo maana sijakata hivi, ili tukija kukunja hapa kutafuta ile bracket, tujue tunaishia wapi namna hiyo. Kwa hiyo vitambaa vyetu vya mbele vitakuwa katika structure hii hapa. Japo sasa kwenye nguo za kike lazima kuwe na darts. Lazima shati yote ya kike iwe na darts. Kwa hiyo darts utakuja utaiweka, vipimo vinaishia hapa, utakuja unaiweka 7.5, utaweka kuweka 3.5 hapa. Darts yetu itaishia mazingira haya, kushape hivi katikati na huku pande zote nne. Tutaenda kuona kwenye kushona. Kishamaliza hapa tutaweka alama, tutakuja kukata kitambaa cha nyuma. Huko tumetoa kitambaa cha mbele, sasa tunageuza kitambaa chetu tunakiweka hivi. Kwa nini tunageuza hivi? Tunageuza hivi kwa sababu hiki kitambaa cha nyuma kinakuwa ni kimoja. Kumbuka shati na vipande vitatu, sawa? Shati na vipande vitatu, vya mbele viwili, cha nyuma ni kimoja tu. Na ni kimoja, ni viwili ila yani ni kimoja ambacho tunaashumu ni viwili. Umeelewa? Kwa sababu tunakunja hivi. Sema hakina mpasuo hapa katikati, hatuwezi kukata kama koti au kaunda suti. Umeelewa? Tunataka tupate kipande kimoja, ndio maana tunageuza hivi ili tupate huo mgongo hapa, ambayo inakuwa ni vipande viwili, yani inakuwa 2 in 1. Sasa tukishamaliza hapa, tunachukua kitambaa chetu cha mbele tunakipachika hapa. Kumbuka huu mstari huu unatakiwa uishie hapa. Sasa hapa inatakiwa pawe katikati, kwa sababu vishikizo tutakuja kufungia hapa katikati. Umeelewa? Hapa inatakiwa pawe katikati hivi. Umeelewa hivi eh? Hapa pawe katikati hivi namna hii. Ukishaweka hivyo, kipengele kinachofuata ni kushape kulinganisha hapa. Ukishalinganisha hapa, utakuja huku chini, utaongeza inchi 3.5 huku chini. Halafu utaisogeza hii material yako hivyo hivyo ambapo ulikuwa umeweka katikati kama kawaida, na huku mwanzo kama kawaida hivyo hivyo ambapo ulikuwa umeweka. Ukishamaliza hapo kusogeza, ukishamaliza kusogeza hapo, unaweka hivi. Ukishaweka hivi, Unakata namna hii. Umeelewa? Ukishakata namna hiyo, unakata pia hivi. Ukishakata hivyo sasa, utachukua ile rula yako hii, utaiweka hivi. Kumbuka hapa lazima kuwe na nafasi. Ukishaiweka hivyo, utakata na huku pia utakata namna.